Mtazamaji wa channel ya Gidion Online TV, ni siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa neema na kibali cha kuweza kusimama mbele yako kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako unaendelea kufuatilia vipindi vyetu vya channel yetu ya Gidion Online TV. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana Mungu amenipa neema na kibali. Ninamshukuru pia mtumishi wa Mungu, mtumishi kiongozi wa huduma Mlima Moria Ministry, ambaye pia yeye ndo ametuwezesha na ndiye anayetudhamini kuweza kusimama na kurusha matangazo haya ya channel yetu ya Gidion Online TV. Basi siku ya leo tunaenda kujifunza neno la Bwana. Somo letu linahusu jina la Yesu lina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote tukamshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mfalme. Asante Bwana, napokwenda kulisoma neno lako e Bwana, ninaomba Bwana Roho yako Mtakatifu akatamalaki na kwake yeye anayekwenda kulisikia neno lako Mungu likae na nguvu ya kumwokoa na kumponya. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Basi siku ya leo tunapokwenda kutazama ujumbe unaohusu jina la Yesu lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu, moja kwa moja tunaangalia kwenye kitabu cha Wafilipi. Tunaanzia Wafilipi 2 ule mstari wa 9. Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina la Yesu, tunapokwenda kuangalia jina la Yesu Kristo, ni jina ambalo Mungu alimwazimisha mno, akampa jina lililokuu, ambapo kwa jina hilo malaika walioko mbinguni wanapiga goti na kumsujudia, walioko duniani wanadamu na watumishi wa Mungu tunalisujudia jina hilo, na vitu vyote vilivyoko chini ya nchi, shetani na majeshi yake. Lakini pia kila ulimi utakiri kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaangalia jina la Yesu jinsi ambavyo lilivyo na nguvu. Lakini pia tukaangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tuangalie jinsi ambavyo jina la Yesu linavyotenda kazi. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Pendwa mtazamaji wa channel yetu ya Gidion Online TV, hapa tunaona kulikuwa kuna huyu kiwete ambaye alikuwa akikaa kwenye mlango mzuri wa hekalu, lakini kiwete huyu mara nyingi alitaraji kwamba watu wanaoingia hekaluni au watu wanaopita waweze kumpa pesa, wampe chochote, wampe sadaka.
Kwa hiyo tunaona kiwete huyu yeye alikuwa hana haja na Mungu, alikuwa hana haja na jina la Yesu, lakini moyo wake alikuwa ameuweka kwenye vitu. Lakini hapa tunaona kwamba wakati Petro na Yohana walipokuwa akipita, yeye alipowatazama alitaraji kwamba apate kitu kwao, akitaraji kupata pesa kwao. Lakini Petro na Yohana walikuwa hawana pesa wala dhahabu, lakini walikuwa wanalo jina la Yesu. Nao wakamkazia macho, wakamwambia, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu, bali tukupacho ndicho hichi ukipokee. Lakini hapa tunaona kwamba kiwete huyu alitaraji kupokea pesa, alitaraji kupokea dhahabu. Akajiuliza, je, hichi ambacho kinachopita pesa, kinachopita dhahabu ni nini ambacho mimi nichoambiwa nipokee? Akaona ni kitu cha thamani zaidi. Kwa hiyo tunaona kiwete huyu alifungua moyo wake. Alipofungua moyo wake, Petro akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti usimame. Naye akainuka, aliyekuwa kiwete akasimama, akaingia hekaluni akiwa anarukaruka. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani inawezekana kwenye maisha yako kuna watu unaowategemea wakupe msaada, kuna watu unaowategemea wakuinue kwenye kazi yako, lakini hawawezi kukutosha. Lakini jina la Yesu, unapoliitia jina la Yesu linaweza kukutosha kwenye maisha yako. Jina la Yesu linamwezesha kiwete anasimama, ambaye alikuwa kiwete toka kuzaliwa kwa mama yake. Jina la Yesu laweza kusimamisha maisha yako. Jina la Yesu laweza kuinua biashara yako. Jina la Yesu laweza kuinua watoto wako. Jina la Yesu laweza kubadilisha maisha yako. Yawezekana hapo ulipo kuna ugonjwa ulionao, kuna mateso ulionao, lakini hebu litie jina la Yesu siku ya leo. Hapo hapo ulipo utaanza kusikia amani inaanza kuingia ndani yako. Utaanza kuona uzima unaanza kuingia ndani yako. Pengine hauna furaha, pengine hauna nguvu hapo ulipo. Hebu litie jina la Yesu, kwa maana tunaona jinsi ambavyo kiwete huyu alipolipokea jina la Yesu Kristo akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo kubali jina la Yesu libadilishe maisha yako, limebadilisha maisha ya wengi. Tuangalie tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 5 mpaka 12. Tuangalie jinsi ambavyo jina la Yesu lilivyowashangaza watu baada ya kutenda haya. Biblia inasema, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuangalia nguvu ambayo iliyopo ndani ya jina la Yesu, ambayo imewashangaza wazee wa hekalu, imewashangaza makuhani ambao wanamuuliza Petro baada ya Petro kumponya huyu kiwete kwa jina la Yesu. Wakakamata wakaweka gerezani kwa sababu hawakuwahi kuona jambo kama hilo toka kuzaliwa kwao. Kwa hiyo wakawauliza, hebu tuambie, ni kwa nguvu gani na kwa mamlaka gani Mtu huyu alipata kupona. Lakini Petro akijaa Roho Mtakatifu anawaambia ya kwamba Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo ndilo ambalo limemponya mtu yule. Lakini akawaambia, yeye ambaye mlimsulubisha mkamuona kwamba hafai, mlimdharau, lakini mlipomsulubisha Mungu akamfufua katika wafu. Lakini Mungu akamkirimia jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, jina ambalo linaloponya na kuokoa. Kwa hiyo kwa jina hilo kiwete yule amepata kuinuka. Naye akawaambia tena, jiwe ambalo mlilikataa nyinyi waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mtu wa Mungu, ni kwamba asubuhi ya leo inawezekana unahitaji msaada wa jambo lolote, lakini embu asubuhi ya leo Yesu aweza kubadilisha maisha yako. Embu liitie jina lake asubuhi ya leo, ili basi hapo ulipo, hali ulionayo akabadilishe maisha yako. Yawezekana umetumainia waganga, yawezekana umetumainia wachawi, lakini asubuhi ya leo embu badili tumaini lako ulipeleke kwa Yesu. Badili tumaini lako ulitie jina la Yesu Kristo, maana yeye ni mweza naye ni mponyaji. Itia jina la Yesu Kristo likabadilishe maisha yako. Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana, ile Yohana Mtakatifu sura ya 6 ule mstari wa 24. Yohana 6:24, Biblia inasema, basi Yohana 6:24, Biblia inasema, basi mkutano 25, samahani, Biblia inasema hata alipoona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Yesu Kristo ni mwenye nguvu na uweza, na anapoingia kwenye maisha yako ubadili maisha yako. Lakini pia ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 6 utaona kwamba mtu mmoja ambaye anaitwa ni Sulemani alipoliweka hekalu lile wakfu, alimwambia Mungu, kila atakayekuja mahali hapa, hata kama ni mgeni anayetoka mbali, ijapokuwa ataliitia jina lako, naomba Bwana ukasikie maombi yake. Haijalishi una imani gani, haijalishi una dini gani, lakini litie jina la Yesu siku ya leo ili akaweze kukupa baraka na kubadilisha maisha yako. Mungu alibariki neno lake. Ninakushukuru kwa kunisikiliza. Amen.